Hatimaye ligi ya mabingwa barani Ulaya imerejea tena na hapa mikononi mwangu ninayo ratiba kamili ya mechi zote za siku ya leo, tukishuhudia pia klabu ya Manchester United ikiwa inaingia dimbani dhidi ya PSG. Je, PSG atalipiza kisasi ambacho kilitokea? Kama unakumbuka, Marcus Rashford ndio aliweza kuipatia ushindi klabu ya Manchester United katika mchezo ambao PSG walipigwa bao 3-1 kule Ufaransa. Lakini pia tuanze na ratiba alafu tutarejea hapa kwa Manchester United. Kuna mabadiliko kidogo yameweza kutokea hapa. Mimi naitwa Eid Mula na hii ni SamMisago Sports. Bwana, majira ya saa 2 usiku Zenit leo wataingia dimbani dhidi ya klabu Brugge kutokea nchini Ubelgiji, huku Zenit wao wanatokea nchini Urusi. Dynamo Kiev ya nchini Ukraine wataingia dimbani dhidi ya klabu ya Juventus. Cristiano Ronaldo leo tunamshuhudia katika mchezo wake wa kwanza wa Champions League, huku Chelsea vijana wa Frank Lampard leo watakuwa pale darajani Stamford Bridge London bwana, dhidi ya Sevilla. Sevilla watafanya safari yao kutoka nchini Hispania kuelekea Uingereza majira ya saa 4 usiku. Klabu ya Rennes kutokea Ufaransa watakipiga na klabu ya Krasnodar kutokea nchini Urusi majira ya saa 4 kamili za usiku. Mechi itapigwa huko nchini Ufaransa katika uwanja wa klabu ya Rennes. Lazio watakipiga na Borussia Dortmund kutokea Ujerumani majira ya saa 4 huko nchini Italia. Lakini pia klabu ya FC Barcelona wakiwa pale Nou Camp watakipiga na klabu ya Ferencvaros majira ya saa 4. Lakini usahau kwamba klabu ya Barcelona wapo kundi moja na klabu ya Juventus, na comment zimekuwa nyingi sana. Je, Ronaldo akikutana na Messi kwa mara nyingine tena licha ya El Clasico, mchezo utakuwaje? Basi utaushuhudia kupitia Champions League kwa sababu wapo katika kundi moja. RasenBallsport watakipiga na klabu ya Basaksehir kutokea nchini Uturuki, huku PSG watakipiga na Manchester United majira ya saa 4 kamili huko nchini Ufaransa. Lakini mchezo huu umekuwa una mabadiliko makubwa kwa klabu ya Manchester United kwa sababu leo hatutamshuhudia Harry Maguire tena katika safu ya beki pale katika klabu ya Manchester United, na klabu hiyo imeweza kumtangaza Bruno Fernandes kuwa nahodha wa klabu ya Manchester United kwa siku ya leo baada ya Harry Maguire kupata injury na inasemekana hata kuwepo katika mchezo huu wa leo. Kwa hiyo Bruno Fernandes leo atakuwa kama El Capitano kukiongoza kikosi cha Manchester United. Lakini pia leo ameuzungumzia bwana mchezo jinsi utakavyokuwa na nini, na pia yeye kuwa kapteni, na amesema kwamba kila mtu anataka kuiongoza timu, lakini kikubwa ni kupata matokeo, na hayo ndio mabadiliko ambayo yametokea katika klabu ya Manchester United. Lakini pia hiyo ndio ratiba kamili ya michezo yote ya leo. Karata yako unampa nani kwa klabu ya PSG au Manchester United? Vipi kuhusiana na Juventus? Ronaldo leo atakuwa ndio mchezaji wa kwanza kwa upande wa Juventus kufunga goli katika michuano ya Champions League msimu mpya wa 2020-2021. Tuonyeshe komenti yako. Mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Sports. See ya.